Kwanza nitumie fursa hii kutoa pole kubwa sana kwa wanamonduli, wananchi wa wilaya yetu ya Monduli na WATANZANIA kwa ujumla wake kwa msiba mkubwa uliotupata wa kuondokewa na mzee wetu mzee Lowassa. Tumepata taarifa za msiba tukiwa Longido kwenye ziara ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niseme tu baada ya kupata taarifa zile, kwa kweli ni kama vile ziara pia kwa namna fulani ilivurugika. Na kule ni Longido sio Monduli. Lakini kwa sababu ya uzito wa msiba wenyewe na uzito wa mtu mwenyewe aliyotuondoka, hata kule Longido mambo hayakukaa sawa sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanamonduli wamepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana sana, na ni kama vile wako frozen, yani mpaka sasa hivi ni kama wanamonduli hawaamini kama kiongozi wao, mzee wao, rafiki yao, kaka yao amelala. Kwa hiyo niseme hatuna mengi sana ya kuzungumza kwa sasa, ndio kwa tumekutana hapa nyumbani kwa ajili ya mawasiliano na viongozi wengine wa kitaifa, wa kimkoa, lakini pia na familia kwa ajili ya maandalizi ya mambo mengine ambayo yataendelea. Lakini kubwa ni kwamba wanamonduli mpaka sasa ni kama wamepigwa ganzi, hawaamini na hawaelewi kama kweli mzee Lowassa amelala. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapa pole wanamonduli na WATANZANIA wote, na tuko katika maandalizi. Tunajua wilaya yetu ya Monduli itakuwa na ugeni mkubwa kwa sababu ya msiba wenyewe na uzito wa kiongozi mwenyewe aliyelala. Kwa hivyo tunaendelea na maandalizi. Tunaomba WATANZANIA wazidi kutuombea, waiombee familia ya mzee Lowassa, waombee sana wanamonduli ili waweze kuhimili basi mshtuko mkubwa huu ambao wamekutana nao bila pasipo kutarajia. La kwanza ni maono. Ni mtu ambaye katika uongozi wake alikuwa na maono. Ukizungumza kwa wanamonduli, kwa nini nasema amepigwa ganzi? Yako mambo mengi makubwa anayokumbuka kwa mzee Lowassa. La kwanza kabisa, habari ya maji. Hii ni wilaya kame, wilaya ambayo haikuwa na maji. Miaka 20 iliyopita mzee Lowassa akiwa mbunge hapa alipambana na maji yalitoka wilaya ya Arumeru ambayo ni wilaya jirani ambayo mimi nimezaliwa, yakavuka over 20 kilometers kuja Monduli. Lakini sio hivyo tu, jamii ya kifugaji ni jamii ambayo huko nyuma kwenye masuala ya elimu hayakuwa kipaumbele kikubwa. Kwa miaka ya mzee Lowassa ambaye amekuwa hapa kama mbunge wao, kama kiongozi kwenye nchi, alipigania sana masuala ya kielimu. Ukizunguka leo kwenye mkoa wa Arusha, miongoni mwa wilaya ambazo zina shule nyingi nzuri tena za bweni na nini, moja wapo ni nafikiri ni wilaya ya Monduli inaweza ikawa inaongoza, na zote ni jitihada ambazo zilifanywa na mzee Lowassa. Kwa cha kwanza ni maono ambayo alikuwa nao, lakini la pili ni ustahimilivu. Ni mtu ambaye ameweza kuvuka zoruba nyingi za kisiasa, lakini bado aliendelea kubaki imara, na hata pale ambapo watu wengi walifikiri kwamba angeanguka, bado waliona akiamka na utukufu mkubwa. Kwa hivyo niseme kwamba mimi kama kiongozi kijana najifunza cha kwanza kuwa na maono na msimamo, lakini vile vile kuwa na ustahimilivu kwa maana ya resilience. Mwaka 2015 mzee Lowassa aligombea urais wa nchi kupitia chama cha Chadema ambacho na mimi nilikuwepo ndani yake na nilikuwa mbunge wakati huo. Na miongoni mwa mambo ambayo alizungumza, ndio maana nasema habari ya kuwa na maono na kuwa na msimamo. Sema ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni elimu, ya pili elimu, ya tatu ni elimu. Watu wengi pengine hawakumuelewa wakati ule. Hata mimi binafsi nilichukua muda kidogo kumuelewa. Lakini hata baada ya kuja kwenye wilaya hii kama mkuu wa wilaya nimeelewa kila alichokuwa anakizungumza, sababu yako mageuzi ya kielimu ambayo alifanya kwa jamii ya kifugaji, jamii ya Kimaasai. Wanamonduli na Tanzania kwa ujumla wamrudishie Mungu sifa na shukrani kwa maisha ambayo alimpa mzee Lowassa, lakini wamkumbuke kwa yale mema ambayo aliyafanya kwa muda wake ambao aliishi duniani.